And citizens out there, welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for insightful, is your trusted source for the latest news, insightful stories, and impactful discussions shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho in studio today, we're going to give you the headlines of the latest news of what is happening and the news, and giving you the stories behind the news that are shaping our nation and beyond. Karibuni sana tuchambue magazeti, making sure that you stay updated of what is happening. Bwana Kimotho, good morning.
Good morning.
How are you doing?
Niko salama kabisa.
Today is on Wednesday.
Yes.
Wiki iko karibu kuisha. Juzi tu tulikuwa tunasema it is on a Monday, it is on a Monday.
Yes.
And now wiki iko karibu kuisha.
Iko karibu kuisha.
You know, when you start this segment, lazima tupe watu motivation, inspiration, encouragement, because we always need the word of God as believers and as Christians.
Yeah. Yes. Kabisa.
And now the verse of today, Mr. Kimotho, inatoka, that is from Matthew 6:31 to 33, and it says, "Therefore, do not be anxious, saying, what shall I eat?
Yeah.
Or what shall we drink? Or what shall we wear?
Yeah.
For the Gentiles seek after all these things. Let me repeat, for the Gentiles seek after all these things, and your heavenly Father knows that you need all them all. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you."
Yeah.
What a nice verse, Mr. Kimotho.
It's very nice because actually ina emphasize na zile vitu ambazo huwa zinatushtua sana. Yeah, things that human being, yeah, hiyo.
Chakula, manguo, shelter.
Yes. Yes.
These are the things that hazifai kukuwa first priority.
Unajua, to the nature of human being, it is to them it is the priority.
It is, yeah.
So the word of God inatuambia hizo, don't worry about them. Yeah.
Because it says that, seek God's kingdom first and his righteousness, and all things shall be added to you.
Yeah.
So it's for you, kitu ya kwanza, make sure that you seek the kingdom of God, get to understand who is this God, have a relationship with this God.
Yeah.
Kwa sababu anasema he's the provider and he's the one sustaining us each and every day.
Yes.
Yeah.
And we just that word, it was very encouraging because unajua saa at that time watu hawakuwa na hiyo knowledge and it's a good one because hata pale chini inasema ya kwamba Mungu anajua haya yote.
Yeah.
So it's one of the best thing to do. Just in case of anything, in case of any worry, just remember that God already knows that thing.
Yeah.
Yeah.
As Mr. Kimotho has said, God knows everything. I don't know what you're struggling with. Maybe it's finances, food, that lifestyle that you want, you don't know what to do. Today, verse ya leo inatuambia, seek the kingdom of God as a first priority, and the rest shall be added unto you. Today being on a Wednesday, we always have this amazing segment that is the Current Affairs, Bwana Kimotho.
Yeah.
And today I have my Daily Nation with me, and bado niko na Taifa Leo.
Ni kama sasa leo wamesema, hebu tuende kwa Taifa Leo pia tuone vile inasema.
Lazima. Maybe iko na stories za kutetemesha, we don't know.
Maybe kuna story moja maybe ni ya kusisitiza zaidi. We are going to find out.
Yeah, you have your...
Yeah, pia nami niko na gazeti la Standard. Yes.
And on your Standard, what are the top stories, hello?
Today the top story ambayo iko hapa, actually tuko na mbili, but kuna one ambayo naona hapa imepewa kipaumbele, enemy of the press. So that is we have the ICT Principal Secretary, that is Edward Kisiangani. He has been on the headline because of the confrontation that he has been having with the media houses. And actually we have seen him that he previously alikuwa amecancel some of the contract because there was in the other cabinet, that is before the cabinet ifanyiwe reshuffle, kuna wakati ambayo that is one of the CS alikuwa amesema all that is the government advertising programs zote zitapelekwa kwa KBC peke yake. So walikuwa kuna hiyo kakitu ambayo ilikuwa pale, then hatujui vile iliendelea. So what has been happening is that now the PS amekuwa akiangalia zile media stations zimekuwa ziki frontier kucover stories ambazo zinaonekana ni kama zinapiga government.
Yeah.
Yeah, so amekuwa pale akionekana na kuna one of that is one of the program ambayo ilikuwa cancelled.
Ilikuwa ya kulaunch that is the National Irrigation Sector Investment Plan. So hii ilikuwa ifanyiwe coverage na pia ilikuwa the advertisement zikuje into other, that is media station. So na pia hapo ukiangalia wanasema other media houses that have been selected to carry out the campaign. Kuna zile media ambazo zimechaguliwa, that is kuna NMG, that is the National Media Group, na kuna The Star, kuna the Cape Media na pia KBC ambayo ikiwa pale. Na tunaona pia kuna kama KTN, pia the contract ilikuwa with, waliweza kuitoa pale. So kumekuwa na yale mambo ambayo yamekuwa akiendelea. It's kind now the PS amekuwa akiangalia the nini, that is the media houses zile zenye zina support government wale na wale ambao maybe sasa wanaelekea sana kupiga nani, that is all the agendas of the government.
Na zenye support
So that is the outcry ambayo imekuwa pale. And kuna that is watu wanasema ambayo nao pia is all, nini, pia anaingilia sana mambo ya media and it's something ambayo imekuwa pale.
Yeah, niingilia Bwana Kimotho.
So and pia ukiangalia hapa, that is kuna one of that is one of the person ambaye anasema anaitwa Kananu, ambaye anasema that is a taxpayers money should never be used as a tool to muzzle the media influence over editorial decisions.
I also support that.
So I think we could, that is we have the fundamental rights ambazo ziko pale.
Yeah, especially in the space of media.
Yeah, space of media, the space of government, nini, government, how they're supposed to work together.
Kwani the government, kwani wanafanya the wrong things?
So
Why are they feeling threatened by the media house, you know?
I don't know now who is, I don't know, because now it's kind of the government in a field that imekuwa threatened.
Yeah, they are.
And sometimes ni kama tunaona wanaona ni kama the freedom imekuwa too much.
Mr. Kimotho, if you're doing something and you know it's right and it's bringing impact, I don't think you'd feel bad it being aired in public.
I saw that is one of the member of parliament, wakati kulikuwa na this discussion, alikuwa anasema is that kuna some of the reporters wamekuwa wakipeana misinformation, starting na wale ambao wamekuwa wakireport information from the parliament, because the parliament kuna vile ambavyo iko na the media association ambao wako pale. So walikuwa nasema iangaliwe, na kama kuna one of the person ambao anapeana misinformation, yeye na that media house wanafaa waangalie na maybe now their license ikuwe terminated. Yes, that is how serious things they are.
Maybe, wacha tuseme, maybe that would work.
So we are saying that hata kama wanafanya mambo yote, they should kunafaa kuwe na ile, that is the leeway guidance, because it's why now? Yeah, why now? Especially kama saizi kumekuwa na so many coverage ambazo zimekuwa pale, because at the same time unajua the media ndio ina give out information, ina lay out, inaelezea watu zaidi, watu wanapata more knowledge on what is happening.
Yeah, of what is happening. Yeah.
So it's something that needs to be guided, because for example, tuseme for example wamesema one of the media house ndio imekuwa na shida, waende maybe wanyime license, what will happen to the employees ambao wako pale?
Yeah. Yeah.
What will happen to so many other logistics ambazo ziko pale?
Utaweza kuwa na mambo ya unemployment sasa.
So unaona sasa instead exactly.
Watu waanze kutafuta wheelbarrow.
So that is the issue ambayo imekuwa ikiendelea na the PS wa ICT. Na kuna so many, kuna hiyo story ambayo iko hapa, that is kwa Standard page 4.
Page 4.
Yeah.
And now kwa Taifa Leo, that is page 1. I can see they're saying that Gachagua alika Ruto Mlima Kenya. That is on page 3. Let's hear the story of what they have for us. They're saying that naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa anaikaribisha ziara ambayo Rais William Ruto anapanga kufanya katika eneo la Mlima Kenya hapo Aprili, lakini kuna lakini.
Kuna lakini hapo.
Eneo itakuta kosa lakini Mr. Kimotho.
Yeah.
Lakini akasema anapaswa kuwa tayari kuwaeleza watu anapaswa kueleza watu wa eneo hilo kwa nini aliwaondoa wabunge wa eneo hilo katika nyadhifa zote za uongozi bungeni. Yeah, akaeka watu wa ODM. So it's supposed to have an explanation of this.
I don't know even why he's asking that question, because hata yeye anajua what normally happened, because hata yeye wakati walikuwa pale, that is wakati walikuwa wana form now these committees, walikuwa wanaangalia wale wabunge ambao wanaegemea upande wake, upande wao wakati alikuwa pale kwa nini, that is kwa government. So it is something that should not afai hata kunini kuiuliza, ifai atakuwa pale. Then at the same time Wakati ambao gazeti inaelezea kwamba now he is welcoming the president now kule Mount Kenya, kuna wakati alikuwa that is in one of I think ceremony ilikuwa somewhere, na tuliona aki criticize the government, na alikuwa tuliona akiwaonya akisema kulikuwa na sentiment ya kwamba that is the Chief Justice alikuwa achishwe kazi na mambo kama yale.
Yeah, that's true.
So tunakumbuka akileta warning, na the warning ambayo alileta, that is now kwa ile commission ambayo huwa inaangalia kama kuna incitement, wakamuwarn against such, that is the words ambazo alitumia pale.
Yeah.
So wakati sasa hii sasa maybe sasa anaonekana akiwelcome the president, so ni kama one anasafisha what he said indirect.
Two, anataka kupewa nusu mkate pia yeye.
Then the other thing is that he wants now to open a door for the president to come to maybe to Mount Kenya and experience the heat of the ground himself.
Yeah, that is possible.
And also ukumbuka anamkumbusha na ukumbuke ulitoa.
Na ukumbuke ukuje yeah, I know, because this is what the former, that is deputy president, said, that tuko tayari kumuunga yoyote kugombea urais that is 2022, na anasema tulimpigia Rais Ruto kura kwa wingi, tukaonyesha kuwa tunaweza kumuunga mtu yeyote kutoka jamii nyingine. That is what he said. So what is he trying to mean, that he has the ability to influence watu wa Mount Kenya ku vote for the president?
I think hiyo ndio the notion ambayo amekuwa akijaribu kuilay out ya kwamba that he has a lot of influence in that region. So we are yet to see what will happen. But if he really means that that is if he can keep to his word, I don't see the need ya yeye kushinda akiji-explain ama akijijustify kwa wao. Yes.
I don't know, it feels like also, so does this mean if the president agrees, Mr. Kimotho, tutakuwa na opposition bado? Because we said Rigathi at the moment is, that is the former deputy president is acting like that is the opposition leader.
Unajua kila mtu anajitafutia space yake.
So yeah, nataka kukua mpaka hapo pia yeye.
So tunataka tuone ni wapi, ni msimamo mgani yako wapi.
Unajua say it's not like hana msima, hana balance, hajapata balance.
Yeah, kulingana na hiyo statement ama kulingana na vile anajaribu kujijustify pale, it's kind of maybe ame realize, bwana, hebu acha nijaribu nione kama upande huu mwingine unaweza kuwa welcoming, nione ni upande gani niko, ama tuone kama maybe ako upande wa opposition. Yeah, so he should make very edible decision.
Alafu, he also got say that kuhusu uchumi wa nchi, Bwana Gachagua alisema rais amewaangusha mahasla. The Hustler Nation. What do you have to say on that? Is that true? Because that is what Rigathi said.
He's not supposed to distance himself so much from that kwa sababu si ati hata amemaliza mwaka walikuwa pamoja.
Yeah. And unajua, actually alipeana example Mr. Kimotho akasema kwa mfano, unaona, kwa mfano mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu ulipaswa kutekelezwa kwa kutumia fedha za umma, lakini tulipoingia madarakani alibadilisha mpango huo, nami nikapinga. Hapo ndipo matatizo kati yangu na yeye yalipoanza. So what is he trying to do? Because it feels like he's turning the government against the citizens against the president. That is what is happening from what he has said.
He's trying to be an eye opener, but I don't know the timings kama zita ziko to his advantage, because now anakuwa na opener wakati ameshaondoka pale, na he's now just trying to distance himself from any failure ambayo imekuwa pale, na that's unaona maybe ana raise all those issues ambazo ziko pale. So but time will tell. Yes, time will tell, because according now to that statement ambayo maybe imeandikwa pale, hebu acha tutaona.
Alafu no, he got say that ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mradi wa kutengeneza pesa. Kuna watu maalum wanaosambaza vifaa vya ujenzi na maafisa wa serikali wanaopata mgao kutoka kwa biashara hizo, alidai Bwana Gachagua.
Unajua, I remember that I think inafikiria ilikuwa ni Nairobi County in the last regime. Kuna one of that is the deputy governor ali resign
Yeah.
Aliresign kwa sababu yeye aliona yale mambo ambayo yako hapa mimi siwezani nayo, wacha tu niondoke.
Wacha nijitoe mapema ni mapema.
Yes, so kama aliweza kuidentify haya mambo yote at that time, kwa nini alingojea ikuwe impeached? Tungeona maybe amechukua radical decision, tungeona yeye mwenyewe akicome out to the press akisema ya kwamba that I don't support this program because mimi ninaona iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini yeye mwenyewe tulimuona out in the public akisupport the program na akipeana direction, na pia hata yeye mwenyewe akienda kulaunch some of these projects ambazo ziko hapa. Yeah, so right, nini, so saizi he's just
Playing the victim, I don't know. I don't know if I should say that.
He's just trying to play with our minds. Yes, so much.
And turning actually the citizens against the government, because everything that he's saying here, it's negative. Unaona? The housing project, mbona anasema sahi?
He was there kwa cabinet meetings, he was still there.
He was there, mbona hakusema? He was part, hata the president akienda for this kuambia wananchi tunaleta the housing projects.
Hakuna mahali tuliona akifanya.
He was there, part of the meetings.
So even my question ambayo niko nayo mimi personally huwa najiuliza, kama hangekuwa impeached bado angeendelea kusema haya mambo yote?
Mbona hakusema? Yeah, angeendelea kusema because he said that yeye anataka mambo ifanywe kwa uwazi, yeah?
So hiyo it raises a lot of issues, eh? Because sasa wakati ako nje sasa ndio anaona kulikuwa na ubaya na yeye ndiye alikuwa anafanya nini?
Because he has been impeached.
Yeah, and wakati sasa kama yeye sasa aliamua kuwa opposition, wakati analeta hizi statements za kuoneshana ni kama sasa anaanza kuwa lenient kidogo na upande wa government. Kama wewe ni opposition, kaa upande wa opposition. Do your work kama that is the opposition. Yes.
The fact that anasema ati mambo ya the housing project haifai kukua the plan before waingie that is mamlakani, ilikuwa inafai itumiwe pesa za wananchi zitumike.
Pesa zingetoka wapi? Hiyo ndio swali nafaa tuambie.
Yeah, because he sounds like they had other plans but things changed.
It was their manifesto. Waliikalia chini, wakaiaddress, wakakuja wakaambia watu tukiingia tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati waliingia hiyo manifesto wakaikalia chini, wakadraft, wakafanya, wakapitisha hiyo the housing program.
Wakapitisha, hata wakuuliza wananchi, wakauliza.
Akiwa tu pale. Hakuna akiwa pale.
Kuna mtu aliulizwa pale nje, if you are interested in the housing project.
So zilikuja tu kwa njia ingine tu funny funny here and there. Then ikapita, akaenda hata tulimwona akilaunch, akitangaza akisema ni so wakati ako nje ndiye anaanza kuipiga.
But then Mr. Kimotho, umesikia mahali nyumba imeisha?
That is kuna some of the places tuliona kama zimekwisha, I think somewhere in Nairobi.
Watu wameingia?
Yeah.
Oh, really?
Yes,
That is interesting. But they'll be paying for the houses, right?
Exactly.
Kwa hivyo tu hazina difference na nyumba za kurent. What makes the houses unique?
The only difference ni ati wakati unalipa hiyo rent, sa that ina reduce the amount ambayo ya kununua the house. Yeah, so what it means is that unajua kaa saizi ile rent ambayo unalipa wewe ukitoka tu umetoka, imepotelea pale. So hii rent ambayo unalipa ni kama tu nyumba unanunua, ni nyumba ambayo unanunua pole pole.
Oh, ni kununua nyumba pole pole.
Yes, pole pole.
Oh, that sounds interesting.
Yeah, so that is the difference. Yes.
Wakenya, mmepatwa na hizi nyumba. I don't know, maybe you're watching us and unaishi kwa hizi nyumba za Ruto za housing project. Tell us, how the new houses ziko aje, maji, kuna maji, kuna stima. Would really want to know.
Na application iko pale kitu website inaitwa Boma Yangu.
Oh, mpaka wako na website.
Yes, unaingia pale Boma Yangu, unaangalia the region, the houses, the condition, because kila kitu iko na condition. Ukiona huwezani nayo tu unaachana tu nayo. Yes.
Wakenya, zungumza na sisi on 07, that is 99 200 100. Tuambie hiyo nyumba iko aje? Would really want to know, Mr. Kimotho, personally. I really want to know.
Yes.
What do you have on your standard?
So tumekuwa na mgeni ambaye ametutembelea wa nchi yetu, that is the Dutch King alitutembelea, na ukumbuke that is this visit ilikuwa imekuwa criticized na Gen Z.
Mgeni.
Kuna wakati walikuwa wamesikia alikuwa atembee, the Gen Z wakaanza kuweka online, that is wakianza kusema asikuja saizi because our nation inakuwa faced na so many other things, that is the government ina abuse the rights and freedom ya Kenyans, na ni wakati mambo ya abduction ilikuwa imechacha sana. But nafikiria ni kama after now, after mambo yametulia tulia, sasa ndiye aliweza maybe now kuvisit. Tunaona alitutembelea na tunaona hapa wakiona that is the president, na pia naona hapa kwa gazeti wakisema anaitwa King Alexander of Netherlands.
Yesterday urged the president that to ensure rights and freedom of Kenyans are respected.
Wow.
Yeah, challenging him to uphold human rights, good governance and accountability.
Wow.
Yes. So unaona hii imeelezewa vizuri in English. Na tumekuwa tukiona government kuna vile inaongea na English na Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni tofauti.
Sasa hii wasome vizuri sana vile wameambiwa in English, clear English.
Hivyo in English na wasibadilishe.
Yes, unajua saa zingine wakati unafanya that is a translation, Kuna venye watu wana twist kidogo.
Ya Kiswahili mambo inabadilika, ina sound different.
Saa hizi that is vile amekuwa advised, ni ya kwamba aheshimu that is the rights and freedom of Kenyans na make sure ziko respected na uphold that is good governance and accountability.
Good governance and accountability.
Yes. Yes.
That applies to all leaders.
All of them. Unajua sasa now he's the head.
Yeah.
So lazima ianze kwake ndiye akuwe mfano mwema now to the other leaders. Yes.
I believe that tutaona hiyo, Mr. Kimotho.
So we are very happy now for the visit and unajua we are yet to see the goodies ambayo alikuja nayo.
Wametuletea?
Yes. Naona hapo hawajatuambia, lakini ninajua kuna goodies ambayo amekuwa atakuwa nayo na ninajua one of the thing ambayo watakuwa mkataba ambayo itakuwa pale maybe ni vile tumekuwa tukiona government ikijaribu kutafutia watu kazi from other nation. So we are hoping that pia watajaribu kufanya hiyo ndio maybe now we open more doors and opportunities ya watu kuenda kufanya kazi kule. Yes.
And still in politics on my Taifa Leo, Mr. Kimotho, I can see here wameweka that is wamesema Nyoro aonekana kuwa njia panda. And they're saying that mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonekana kuwa kwenye njia panda ya kisiasa, asijue amuunge Rais William Ruto au aliyekuwa naibu rais, that is Rigathi Gachagua. So you don't know what to do.
Unajua he has been holding a position ya mambo ya kupanga budget, which is a very that is a key position because pia ni among ambao pia waliweza kutengeneza that is ile law ya finance bill because pia yeye ako kwa hiyo mambo ya kupanga budget, kusaidia serikali na mambo yale mengine na allocation so forth. So pia yeye aliweza kung'atuliwa kwa his position because hakuoneshana msimamo wake because wakati walikuwa na impeach now that is the former deputy president, yeye hakuonekana. So akaonekana ni kama yeye by default ameamua kuwa the other side.
See, but see, so mbona he was akuonyesha side yako.
And that's why unajua sasa hapa ni ile you must make your ways to be right. Yeah, and you must be sure of where you are.
And be straight,
So either you're in government ama upo upande wa opposition.
Because I can see here they're saying that Nyoro ambaye alikuwa miongoni mwa wanasiasa mwenye uhusiano karibu zaidi na Rais Ruto kabla na baada ya kuundwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, sasa anaonekana kutengwa na uongozi wa muungano huo huku akichelea kujiunga na mrengo wa Bwana Gachagua anayehimiza umoja wa wanasiasa wa eneo la Mlima Kenya.
Yes. So actually tuliona alikuwa na hiyo that is the press briefing jana na watu walikuwa wanajaribu kumuuliza maswali na kungojea kama atatangaza msimamo wake but hakuna mambo tuliona maybe akisema vile because kama hapa kwa nini that is kwa gazeti hapo anasema that is politics always up and down, mutually exclusive, and we push for the same position. It is always a chase. You have to define yourself as a leader on what you want to engage. We see development that is so then hapa pia ninaona akisema ya kwamba bado hajaongea na president. Yeah, kuna that is the story ambayo iko kwa gazeti hapa Standard page 8. Alijaribu kuuliza hayo maswali na anajaribu kuyakwepa. So it means that maybe now he wanted to express himself maybe just kwa sababu imekuwa pale in the media, watu hawajaona msimamo wake, hajaona akiongea, and actually pia alikuwa anasema
Hii ni fake smile ameweka pia. You know this is not a real smile. That is a fake smile.
Na tuliona kuna one of that is one of the media, no, one of the person from one of the media houses alimuuliza kama bado ungekuwa that is a chairperson wa budget, Would you have allocated 75 million to buy the chapo machine?
Alisema nini? Alijibu?
Alicheka tu akasema wacha tu,
Ah, unajua ikicheka labda hiyo ni yes, Mr. Kimotho, 80%.
alicheka kabisa hadi akasema wacha tupokee maswali mengine pale, na akajaribu kuidivert na kizungu mingi, kuicraft and so many other things.
No, but he sounds like he would have done it, Mr. Kimotho. Because if he smiled, he needs to be clear kujibu hiyo swali, Mr.
Hiyo swali alijibu tu kwa umbali na kizungu mingi pale, ukijaribu kuangalia vile amejibu unaikosa.
Kimotho. Hauelewi, hata ujui.
Yes, unaikosa. But sasa tulikuwa tumeona akiwa on the headlines, so we are hoping that pia naye atatangaza msimamo because pia development amefanya upande kule kwake, that is in his own constituency, na pia wabunge wamekuwa wakienda benchmarking kwake, so he is also doing a very good job and we are hoping that msimamo wake akitangaza utakuwa uko sawa na mapema. Yes.
And on other stories that is in the health sector, they're saying that woes of SHA, they're saying that body of Dr. Daniel Chacha is being detained by the hospital that is reportedly demanding that is 300,000. And they say that sad, sad irony, but though it's sad, Mr. Kimotho, of Kenya, that is the Kenyatta National Hospital doctor dying for not being able to afford care. That is an irony.
Yes.
Could it be that it is because SHA is not functioning? Could this be one of the reasons?
I don't know the reason to why I don't know. Unajua sasa kwanza kwa daktari, because also pia hapa kwa Standard, that is page 7, medics condemn broken health system after dog strategic death. According now to the PDU, the doctor's medical bill stood, vile umesema, 300, yet SHA only covered 30,000.
What? 30,000 out of 300,000. This is at top of our support na nini, Mr.
Leaving colleagues and friends struggle to raise the balance.
Kimotho? 30,000, it's less, Mr. Kimotho. Considering that nini SHA unakatwa every month.
Na the other thing is that na huyu pia ni daktari.
That's sad.
So it means that if the affairs are not being taken care of, inamaanisha pia na wao kuhudumia watu itakuwa ni challenge. So it's something that needs to be addressed completely because they also need to be taken care of. Waangalie insurance yao, waangalie nao kama wanapatia the facilities za kufanya kazi, their working environment pia wanafaa wapatie vile ambavyo inafaa. So it's something ambao wanafaa waangalie. And still on the issue of the health, pia tuliona the health workers in strike. So bado wanaangazia still mambo ya SHA.
Na bado wanapunguza pesa za health.
Yes.
Unakumbuka tuliona health pesa zimekuwa deducted and you're having this kind of issues here.
Yeah. Yes. Yeah.
I think these are the issues that inafaa fanya ongezea the health sector pesa, Mr. Kimotho.
So it's something ambayo inafaa iaddress. And that's what tuliongea mambo ya priorities. Because tuliona
They don't know, actually they don't know what their priorities are.
because it's very unfair kama daktari kama huyu, maybe kama cover hii cover yenyewe inashindwa kumcover, and yet mimi najua yeye kama ni daktari amekuwa akideductiwa a lot of money.
Sasa priorities seme ni vitu kama KICC. So yesterday waliweka pesa mingi sana.
Yeah, that is now wana explain is just 1.9, not 3.4.
1.9 billion.
Yeah, yes. So unaona sasa nini, we wonder that kwa nini kama health sector haipatiwi kipaumbele and yet he is one of the major key issue.
Lakini pesa za renovation ya State House, KICC zote zitawekwa.
Zote ziko pale.
This is so sad.
So it's very unfair and something that the Ministry of Health should take care of na waangalie.
Yeah. Mr. Kimotho, I have an interesting story here with me on my Daily Nation. That is on page 3. I really read. They say that stop shaving suspects against their will, Magistrate tells police officers.
Wow. So is it
This is because in December last year, there is a story that went viral. There is a young person, a young man, alikuwa na dreadlocks.
Okay.
Akashikwa.
Yeah.
So after kushikwa, si walimshave.
Yeah.
And on the clip, I don't know how the clip ilisambaa, but the man looks so helpless. So now they have said that stop shaving suspects against their will.
I think maybe the judge should help us, na aitoe kama order, because unajua sasa anaitoa ni kama maybe a statement, maybe ya urge them.
As oh, actually, it sounds like a statement, not like an order itself.
Yeah, it should come out like an order, because ilianzia wapi? Because haikuanzia sahi. It has always been there. Ukishikwa na polisi kama nywele yako ni mbaya, definitely jua definitely itaenda.
Itaenda. Na labda wewe ni kama unakumbuka Samson mwenye aliambiwa labda ni nywele ya familia Mr. Kimotho, then they get to shave you.
Wanataka kunyoa hadi akina Samson.
Yeah. Alafu tena radhi wapate.
So it is something that needs to be addressed because ni kitu ambayo imekuweko, especially ukishikwa, definitely unajua utanyolewa. Then na pia the issue ingine ya wakati polisi wanaenda kufanya, that is their own patrol. Monday utawaona, Tuesday hautawaona, Wednesday utawaona, Thursday utawaona, lakini Friday utawaona wakifanya patrol.
Yeah, that's true.
Sababu wanajua ukiingiwa Friday utaambiwa sasa wewe tulia uko hadi siku gani?
Okay, that is Monday. So taka that is Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Hadi Monday. Ukiangalia ile environment yenye unaenda kukaa pale ina kuthreaten. So hiyo ni tactic ambayo imekuwa ikitumika. So it's something that the judges now should help us.
Yeah.
Waitoe kama order. Waitoe vizuri kama order. And in fact maybe kama ni hiyo issue ambayo patrol imekuwa ikifanyika, that is Friday, na constitution imesema ufai that is after 24 hours unakuwa presented to the court. Pia wafungue kotini zikuwe zikifunguliwa Saturday kama huwa hazifunguliwi. I'm not sure about that. Ndio hiyo kakitu ifanye nini? Then hiyo order ingine pia pale waiweke pale. Si ati lazima mtu akienda na maybe na dreadlocks pale ama nywele yake imekaa vizuri, nini imekaa maybe venye hawa wanaona haikai vizuri.
Venye wao wanaona si venye wewe unaona.
Na ni hao wanaona hii, wewe nywele yako sio mzuri, unaenda pale unafanya nini?
Yeah. Unarudi ukiwa una nywele, Mr.
Huyo mtu ako na rights zake, ni vizuri
Kimotho.
kuiheshimu.
Actually ndio hiyo waliambiwa na huyo mwenye alivisit Kenya, a Dutch, the rights of Kenyans. Yes, mi nimetaka kulea nywele, siwachane na mimi, Mr. Kimotho.
Waachane na Samsons wa kizazi hiki.
Wachane na nywele za Samson na nywele za kina familia. Away from that, what do you have there?
So 10 billion at risk at KCAA lacks documents for its key asset. That is the Kenya, that is a Civil Association Authority, does not have documents supporting its ownership of assets value at that is 10.6 billion spread across the country. So this report ilitolewa na the Auditor General ambaye alikuwa anatoa hii report. Na kuna that is the Kenya Civic Association imekuwa na mali ambayo imekuwa nayo pale, but kuna lack proper documentation kwa certain to it. So na ukiangalia hii ni mali ambayo inafaa maybe na ikuwe improve now for the small airstrip ambazo zimekuwa pale. New report also shows that Kisumu, Malindi and Eldoret airports collect revenue manually, creating that is a room for graft. So unaona hapa kuna mambo ya the issue of ownership of assets, including that is the land and other variables ambazo ziko pale, na pia kuna that is some of our airport ambao tuko nazo bado wako wanafanya mambo yao manually, giving prone pesa kupotea.
Na mambo ya pesa kupotea, Mr. Kimotho, I still have on my Daily Nation, that is on page 10, the saying that spending report also exposes pattern where counties spent millions on training conferences, but evidence is not provided. And this is how county employee registered mobile number to collect fees. And ilitoka from the Auditor General, that is Nancy Gathungu. She said that several counties squandered millions of shillings on non-existent domestic and foreign travel, while in other counties officers registered and operated personal mobile payment number to collect taxes, and the latest audit report has not been revealed.
Yeah,
Now, see, she gets to say that the report also exposes a pattern where counties spent millions of taxpayers' money. Mr. Kimotho, now this is becoming sad.
it's very,
I repeat, the report also exposes a pattern where counties spent millions of taxpayers' money on training conferences but failed to provide any documentary evidence providing where they took place.
and also there are some officers wanachukua revenue through their mobile phones.
Yeah.
That is illegal.
It is. Hao watu wanafaa washikwe.
Hiyo pesa si yao. Na unajua sasa the issue is, tumekuwa tukiona counties, kuna counties wamekuwa na 100 bank accounts, 200 bank accounts.
Yeah, that's true.
What for and why? Kwa nini?
It's because there is corruption in between them, Mr. Kimotho.
Because kunafaa kuwe na just one bank account.
Yeah.
Pesa zote za county zinaingia pale. Then after that sasa zinakuwa channeled, now zinakuwa distributed now to the different departments ambazo ziko pale. Tena at the same time unaona pia kumekuwa na so many trainings. Hatujaona outcome ya hizi trainings because mtu akienda training anakuwa equipped na knowledge.
Yeah, that's true.
Akikuja hapa hivi tunaona huyu mtu amekuwa trained na tunaona wakiimprove in their services ambazo zimekuwa ziko pale. So pia hatuoni the impact of those training na zimetumia pesa mingi. Then accountability. Yes.
Mr. Kimotho, and I still have another thing to add in addition of that. In Nakuru County, that is the Governor Susan Kihika's administration is under scrutiny over 23 million spent on staff training without a training needs assessment plan. The selection criteria for personnel attending various trainings could also not be established.
So unaona sasa that is the issue now. Because sasa kama kuna hizi training unajua training si mbaya. By the hizi training na induction, they are very good because zinafanya, zinapangwa just to improve the services ambazo ziko pale, na pia now the officers wanakuwa advanced now na the current issues ambazo ziko pale, technology na mambo yale mengine. But the way these things have been done, they raise a lot of question. Na pia at the same time hatuoni impact. Because why use a lot of money kufanya training na yetu tuko na facilities ambazo ziko pale? Kwa nini unachukua watu kutoka hapo unawapeleka all the way maybe to other nation ama to other areas, and yet tuko na facilities zenye ziko hapa?
Yeah, we do have the facilities, Mr.
We have them, ziko.
Kimotho. It's only that ignorance.
So it's just
Ndio wanajua kuna kakitu hapo watapata, Mr.
a misuse of funds.
Kimotho. Yeah, ndio watumie hiyo kama reason you spend this money on this and that and that and that.
It is a misuse and it's something that needs to be addressed, and we need guidance on how to do, and how we are spending our money.
Hiyo inatuleta kwa part ya accountability. That's why wanaambia wakuwe accountable. They are not accountable.
Sikieni sauti ya mgeni ambaye ametutembelea.
Mgeni si mtu mwenye ameishi, Sauti ya mfalme.
Na ni sauti ya mfalme. Yes.
Mfalme akinena asikilizwe.
Yeah, asikilizwe vizuri. Ndiyo akienda kwao aongee mambo mazuri kutuhusu.
Yeah. But if we're not accountable as leaders, how will the young people who they're supposed to be the upcoming leaders be accountable? They're supposed to emulate these people, Bwana Kimotho.
Yeah, so it's something that we need to see our leaders do, and they need to improve on it. Yeah.
They need to work on that.
Yes.
That's sad. And kudos to, that is Nancy Gathungu. She's doing an amazing job, the Auditor General.
Yeah, she is very doing a very good job, and I hope that pia hawataangusha ile kazi ambayo wanafanya, because yeye anasema tunaona waki criticize. So the more they criticize, the more sasa wanajaribu kudiminish.
The more they criticize, the more they prove what is being said is right.
Yeah, exactly.
They're trying to prove a point. Why try to prove a point unajua umefanya kazi nzuri, Bwana Kimotho?
So they are supposed to support her. Yes.
Definitely.
Kabisa.
We have 3 minutes. What do you have there?
So as we wind up, that is kuna good news. That is Nairobi Nakuru Highway. That is imepatiwa, that is the PPP, Public Private Partnership. Na pia tunaona the cabinet has prioritized construction of that is Nairobi Nakuru Road through that is the partnership, na that is to ease the burden of this busy road corridor. So tuna hope that vile wamesema watashughulikia hii barabara, tunaomba ifanyike hivyo because this highway imekuwa so much busy, na especially kama saizi niliona kuna hii Safari Rally imeanza, so people should prepare themselves kulala. Last time niliona watu walilala kwa hiyo barabara sijui ni siku 2. So it's a good thing tukiona wakifanya hivi. We are hoping that pia itaanza kufanyika kwa haraka ndio hii barabara ikuwe expanded.
Yeah. And still on sports, on Taifa Leo, I can see they're saying that Messi aondolewa kikosi cha Argentina.
Yes.
And they're saying Messi aliumia misuli licha ya kusaidia timu yake Inter Miami FC kupata ushindi wa 2-1 ugenini dhidi ya Atlanta United katika mechi ya Major League Soccer USA. So go and read that. Kwa wale wenye wanapenda sports, Bwana Kimotho, iko page 20 kwa Taifa Leo.
Yeah. Okay.
Definitely.
Yeah.
As we get to wind up, what do you have to say for the viewers? I don't know, an encouragement. Leo, the words of wisdom for them ni gani?
First of all tunataka kuwashukuru kwa vile wamekuwa wakitujoin and giving them even their feedbacks ambazo wamekuwa wakituachia pale. We really appreciate them. Na wakuwe na siku njema, na vile tu neno ambalo tumesoma siku ya leo, kila kitu wachia Mungu, tuache kuworry about hizi vitu ndogo ndogo, tumwachie yeye ndiye ako na shughuli yake. Asanteni.
Tuachie Mungu kila kitu, Bwana Kimotho.
Tumwachie kila kitu. Na ametuambia kwanza yeye ndiye ako na hiyo shughuli. So it's very easy, tumwachie, atatushughulikia na mambo itakuwa sawa.
Yeah, thank you so much for tuning in. We had an amazing time engaging and interacting with you. And still, this is the current affairs segment where we unveil the stories behind the news of what have been happening. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT driving courses, hospitality courses, and that is cosmetology courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website that is on www.starkinstitute.ac.ke. Still, you can reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.